Kuna watu wanawasahau watoto wao wanapokuwa wamepata na kufanikiwa, basi unakuta mtu anajitokeza, na inawezekana akawa ni mtoto wake, lakini yale maumivu jue.
Hey, hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Wanawake wenzangu, jamani, tuwe na misimamo. Baba wa mtoto awe ni huyo huyo, asibadilike wala kufanya maangamizi kama haya. Mimi nilikuwa sijui kabisa. Ina maana mpaka kamwandikisha kwenye cheti cha kuzaliwa jina analotumia mpaka leo, iweje aje alibadilishe? Ina maana jina linabadilika. Akibadilisha na jina, ina maana mtoto kashamuua kwenye muziki sasa. Inakuwa ni skendo nyingine, ni ajabu. Kilichotokea sicho.
Unadhani kwa sasa hivi Diamond Platnumz anaweza kawa labda yupo kwenye hali gani?
Ana hali mbaya kwa kweli. Yaani anaogopa hata sijui, lakini bado ni mtoto mdogo sana. Ila navyoongelea, yani kilichotokea, hali yake sidhani kwamba yupo kawaida. Umeona? Sidhani kama yani yupo kwenye hali ya kawaida.
Diamond Platnumz.
Ndio. Kwa sababu ni aibu. Sisikia hapa juzi kuna nyimbo zimetoka zikimuongelea kama Harmonize kaimba namuongelea baba yake na nini, nimesikia Stamina naye katoa, alafu leo inakuja kutokea hichi kitendo sasa live. Ina maana kashamzoofisha, yani kashamficha tayari. Sasa sijui mama ana malengo gani kwa kweli.
Watu wanakwambia Mzee Abduli kwa hili tatizo kama litamkondesha hivi.
Mzee aliwezi kumkondesha, itakalomuumiza ni mtoto. Kwa sababu mpaka hapo alipo alikuwa anatakiwa yule baba angekonda kipindi kile mtoto ameanza kushika pesa, kwa sababu mpaka sasa hivi tunajiuliza kama mtoto ana pesa, anakuwa tu na mama yuko karibu, alafu baba yupo tunamuona humo ana pointi viatu, inakuwaje? Lakini hiyo hali alishaizoea, analizika kwa sababu mwanae anachokifanya ni kikubwa, kwa sababu kilichotokea labda kitamkondesha tu kwamba atawaza huyu mama kafikiria nini. Mtoto alipofikia hapo ni hatua kubwa. Kutambulika Diamond ndio kutambulika baba yake. Umeelewa? Hawezi kumjaji Diamond pasipo baba yake. Umeona? Kwa hiyo kile kitendo hata baba ataumia kidogo kama mzazi kwamba kwa nini mwanae kafichwa tena nyuma wakati alikuwa ameshatoka. Na mpaka leo watoto wanazaliwa wanaitwa majina ya babu. Kama mtoto wa Hamisa sikachukua jina la babake na Mondi. Sasa kwa nini asizuie mapema hilo tukio? Iweje leo aje afanye hicho kitendo? Kwa kweli ni kitendo kibaya sana, kibaya mno. Babake tunamjua sawa, hali yake tunajua, si wanawake, hata kama baba akitelekeza mtoto akiwa tumboni, sio tatizo la kumnyima mtoto, na hata akizaliwa labda baba ni mlemavu, ulimkubali vipi? Si ulimpenda? Na maana umpende hivyo hivyo. Huwezi kumwambia kwamba leo mimi naolewa nikiwa na ujauzito tumboni wa miezi 2, nifike nimpe yule baba aliyenioa kwamba huyu ni mtoto wako. Haipo. Haipo. Mimi nishagawahi kushuhudia mauaji yanafanyika. Kuna mama mmoja Mwarabu alizaaga tu na mtu wa kawaida ambaye alikuwa ni mlevi, yani hajielewi kabisa. Mtoto akazaa tu vizuri na akalea akafikia rika kama lako. Mtoto anataka ajue baba. Mama anamficha baba, sana anashinda kwenye vilabu huko, analewa, anabebwa, anaokotwa. Akamwambia mimi nionyeshe babangu hata kama ni mlemavu, hata kama alishakufa nikapaone, niwajue ndugu zake. Mama hataki, aibu sasa. Kaisha kuwa na maisha mazuri. Mtoto alibeba shoka. Ambia nakutenganisha leo kiwiliwili, namtaka babangu. Mbona alimpeleka? Alimpeleka, alikuwa alishampa baba mwingine ambaye ni Mwarabu mwenzie. Umeona? Kwa hiyo ilibidi amwonyeshe babake ni huyu na tukajua babake ni huyu. Na ni kweli inafika hatua mtoto damu ile inataka ijue. Huwezi kumficha mtoto. Sasa kama yule mama anajaribu kumficha Diamond kumtafutia babake, bado sisi tunamjua babake.
Mzee Abduli.
Mzee Abduli ndo babake. Ndio.
Jana Mama Dangote ndio aliamua kabisa akasambaza picha kwenye mitandao na kumuonesha yule Mzee Nyange.
Kafanya kosa kubwa yule mama. Sasa na hili alolifanya ndo hivyo sasa, sijui anachokitaka ni yeye, lakini kitendo kibaya sana. Ni kitendo kibaya mno.
Ukiangalia kwenye koo ambazo Diamond Platnumz anaenda huko kwa kina Nyange, je, nyota yake itang'aa tofauti na huko alikokuwa kwa Mzee Abduli?
Huyo Nyange kwa kweli simjui na yani kwa kweli sielewi, siujui ule ukoo uko vipi. Lakini unajua kila kitu ina maana ule ingekuwa kwamba tuseme kwamba angekuwa labda mfano ingekuwa zamani alishaenda kule. Sasa aende sasa hivi tayari nyote imeshafichwa. Sasa huko anakoenda haitong'aa tena. Haitong'aa tena. Kamficha kabisa. Sasa itakuja kung'aaje sasa? Kashamficha. Yaani kwa mimi maoni yangu kashamficha na sijui afanye nini huyo mama ili mtoto aweze kurudi kwenye hali yake.
Mpe neno moja Mzee Abduli aliyekuwa baba wa Diamond Platnumz, sasa hivi anabaki tu Mzee Abduli kama Mzee Abduli.
Yule baba ni baba wa Diamond tu. Yeye akae akijiamini, baba asiumbe, yule ni mwanae tu. Wampeleke wanakompeleka Diamond, lakini baba atabaki kuwa baba, mzee asiumbe, asimame kama alivyo, tumuone Karume, achukue viatu vyake afanye biashara yake. Wanawake huwa sisi, mwalimu wetu huwa ni kipofu. Baba kuwa baba bora kwa Diamond, hata aende huko walikoenda, lakini we bado ni baba yake mzazi.
Diamond anakwenda kuanza maisha mapya kwa huko kwa kina Nyange. Mpe neno moja Diamond, eh?
Diamond huko kwa kina Nyange sio kwake. Arudi kwa Mzee Abduli. Na wala hatoenda, mimi najua hatoenda huko alikoenda. Hatoenda kabisa. Atabaki pale alipo. Kwa sababu ni kijana mkubwa anajitambua. Atakaa chini, haya yaliyotokea yataisha, aendelee. Japo kazalishwa pakubwa sana, pakubwa mno. Pakubwa mno.
Sasa hivi Mzee Abduli amebaki na watoto wengine kama kuna Queen Darleen. Queen Darleen amekuwa bega kwa bega na Mzee Abduli, amekuwa akimsaidia vitu vingi sana. Queen Darleen unamzungumziaje?
Queen Darleen ni mtoto wa kike ambaye anajielewa. Pia hata Diamond bado ni mtoto wa Mzee Abduli. Ndio walikuwa wanashirikiana na Queen Darleen. Queen Darleen anamjua Diamond kama kakake. Na hata akienda kule hatoenda. Kwanza mimi ninavyojua hatoenda. Ina maana hata Queen Darleen naye ina maana naye labda itafika hatua naye atamkataa mzee. Haiwezekani. Ina maana yule atabaki kuwa mwanae na Mondi hatoenda huko ukoo alioanzisha mamake. Huo kaanzisha mamake.
Wewe una watoto wangapi?
Mimi na mtoto mmoja.
Mtoto mmoja tu. Unaweza kuja kumkana wewe?
We, inaanzia wapi sasa? Kumkana nani nimpe baba mwingine?
Umpe baba mwingine.
Ah, hapana, hapana. Hapana.
Hautaki kabisa kuja kufanya kitendo hicho.
Hata kama amekufa nitamuonyesha kaburi lake. Hata kama ni maskini kiasi gani nitaambia tu hawa hapa. Walemavu nitamuonyesha kwa sababu ni mipango ya Mungu. Hata kama akiwa na shida kiasi gani atabaki kuwa tu upande wao.
Asante sana mama.
Asante.
Kuna watu wanawasahau watoto wao wanapokuwa wamepata na kufanikiwa, basi unakuta mtu anajitokeza, na inawezekana akawa ni mtoto wake, lakini yale maumivu jue.
Hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.